Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 13 ya mwezi Agosti mwaka 2024, kutokea Avic Town, ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Green Warriors, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, ambapo Yanga wamecheza mchezo huu ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Vitao ya Burundi katika mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga wametoka kucheza mchezo wa fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo siku ya leo tena Yanga Sports Club wametoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Green Warriors na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Fahamu bao la kwanza la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa na mchezaji mpya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, lakini bao la pili la klabu ya soka ya Yanga limefungwa na mchezaji Jean Othos Baleke. Bao la tatu la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa na Kennedy MUSONDA, huku bao la nne la klabu ya soka ya Yanga likifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Duke ABUYA. Fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza golini, alianza mgolikipa anaofahamika kwa jina la Abubakari Kouame. Eneo la fullback namba 2 aliweza kuanza Kibwana Shomari, fullback namba 3 Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 alianza Azizi namba 2, huku namba 5 akianza Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la kiungo namba 6 aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Eneo la winga namba 7 alianza Dennis Nkane, lakini eneo la kiungo namba 8 alianza Duke ABUYA. Eneo la mshambuliaji namba 9 alianza Jean Othos Baleke, na eneo la kiungo namba 10 alianza Clatous Chota Chama, huku winga namba 11 akianza Kennedy MUSONDA. Kwa hiyo hilo jeshi la Yanga Sports Club ambalo limeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi siku ya leo katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Green Warriors, ambapo ikumbukwe Green Warriors ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Tanzania. Nini maoni kwa hiki ambacho kinaendelea kufanywa na kikosi cha Yanga Sports Club? Tuambie eneo la comment, ushindi huu umeupokea ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Yanga hii ya Gamondi ni Yanga wanakwambia weka mbali na watoto, kwa sababu inatoa dozi nene kwa kila klabu ambayo itapeta mbele. Kwa hiyo like video yetu na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp huko ya wanamichezo wote kindakindaki.